Moyo wako umeinama sana? Mbona moyo wako unalia? Kwa nini umekata tamaa? Kwa nini umevunjika moyo? Kwa nini umewaza ya kwamba Mungu amekuacha? Mbona unahisi Mungu amekusahau? Kitabu cha Isaya sura 49 mstari wa 14, Biblia inasema, bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Mstari wa 15, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako zi mbele yangu daima. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza na wewe uliyekata tamaa, uliyevunjika moyo, uliyechoka, moyo wako unayovuja damu kutokana na mambo mengi yaliyokusonga, kutokana na mambo mengi yaliyokukamata na kukushika. Kuna wakati unaona kwamba huwezi, huoni thamani hata kuishi. Unafikia hatua unasema ni heri nisingalizaliwa, ni bora basi nife. Unajaribu hata kujiua, lakini inashindikana. Unajua Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana makusudi na wewe. Mungu ana makusudi nawe. Mungu anajivunia wewe. Kwa nini ukate tamaa? Mungu anasema ya kwamba hawezi kukuacha, hawezi kukupungukia. Huo ni muda tu Mungu anakutengenezea jambo lako. Mungu yupo njiani anatengeneza njia ili wewe upite sehemu salama. Mungu anakutengenezea ushuhuda. Angelikata tamaa mtu wa Mungu Ibrahim, Isaka asingalizaliwa. Lakini aliendelea kukaa kwenye ahadi. Alitarajia ya kwamba Bwana siku moja atamjibu. Mungu atamletea Isaka. Mungu akikuahidi kitu lazima atimize. Ijapokuwa unaona kwamba wakati unaisha, unaona kwamba kuna wakati mbona wenzangu wananipita, acha wapite, acha waende, lakini kusudi la Mungu lazima litimie, na kila kusudi lina wakati wake. Kila jambo lina muda wake. Muda wako ukifika lazima Bwana akujibu. Muda wako ukifika lazima muujiza utokee. Ili tupatikane muujiza, lazima kuna kitu lazima Mungu afanye. Lazima mwanadamu ashindwe ili Mungu atende. Mwanadamu akiweza, Mungu hawezi kujitwalia utukufu. Lakini ili Mungu ajitwalie utukufu, acha wanadamu washindwe, acha wanadamu waseme, acha wanadamu wazungumze, acha wachwe, acha wakutenge, ili pale ambako Mungu anataka akufikishe, akufikishe yeye mwenyewe. Kitabu cha Isaya sura ya 62 mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na ufalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana. Utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Baada ya watu kukutaja majina, baada ya watu kukupatia majina mabaya, majina ya maovu, majina yanayoumizwa, kuna jina ambalo Bwana analiandaa ili akupe jina jipya, ili akubatize jina jipya. Mstari wa 3, Biblia inasema, nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Haleluya. Mstari wa 4, sikiliza hapa. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Haleluya, mtu wa Mungu. Nazungumza na mtu mmoja ambaye anamtumaini Bwana, alafu amefikia hatua amechoka. Anaona kama Mungu hajamjibu, anaona kama Mungu anachelewa. Mungu anasema ya kwamba wakati utafika hutaitwa tena aliyeachwa, Hutaitwa tena aliyetelekezwa, maana Bwana atakuletea watu wako. Mungu atakukusanyia wale watu wako, atakukutanisha na watu sahihi. Mungu atakuletea watu, Bwana atakuletea wale watu wako ambao Mungu amewakusudia. Nyanyuka mwanangu, simama tena. Mungu anakusudi na wewe. Mungu anajivunia wewe. Mungu anataka kufanye kuwa taifa kubwa. Lazima aanze na wewe kuanzia chini. Lazima akutengeneze, lazima akuwekee misingi, lazima akuwekee mizizi, ili utakapopanda juu wajue kwamba kuna mahali umetoka. Nyanyuka tena, simama tena, songa mbele, acha kulia. Mwambie Bwana bado nakutumaini. Mwambie Mungu bado nakusubiria. Mwambie Bwana bado nakungoja. Heri wamtumainio Bwana, maana hao hawatatikisika milele. Watasimama kama mlima. Mlima hautikiswi hata kwa upepo. Bwana atakusaidia nawe utaona wokovu wa Bwana. Acha kulia tena. Usiogope vita wala usichoke mapambano, maana Bwana atakutetea. Usiogope maneno anayosema, usiogope vita unaopigana, usiogope maneno yao, bali shikilia jambo moja ya kwamba Mungu ana mpango na wewe. Na kusemesha mwana wa Mungu ya kwamba usiogope, simama ukauone wokovu wa Bwana. Ezekieli anasema ya kwamba mwanangu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Simama wewe kama wewe, nyanyuka wewe kama wewe, nyanyuka kwa miguu yako. Bwana ana mpango na wewe. Mungu anataka kutumie, Mungu anataka kutana na wewe. Yesu anakuhitaji siku ya leo. Acha kukata tamaa, nyanyuka sasa, jitie nguvu, jitie nguvu, futa machozi, ita nguvu ya Bwana ikushukie. Mwambie Bwana, ni tayari sasa, nataka Mungu unihudumie. Roho Mtakatifu yu tayari kukuhudumia. Nyanyuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu. Bwana akakuhudumie, Mungu akakufungue, Roho Mtakatifu akaachilie nguvu mpya ndani yako. Bwana akarejeshe nguvu mpya ndani yako, nguvu ya urejesho ikashuke juu yako. Bwana akakuhudumie kwa jina la Yesu. Wingu likashuke, wingu likafunguke, nguvu ya Roho Bwana ikashuke juu yako. Ona nguvu mpya, ona bubujiko ya Roho Mtakatifu. Mungu akakuhudumie. Roho shuka juu ya mtu huyu, Bwana ukamuinue. Inua moyo huo, inua moyo, inua moyo, inua moyo, inua moyo. Moyo nyanyuka, moyo changamka, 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 changamka kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu mpya katika huo moyo, naachilia nguvu mpya kwenye huo moyo, naachilia nguvu, naachilia nguvu, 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 nguvu ya Roho Mtakatifu. Shuka katika moyo wa mtu huyu, shuka katika moyo huu, shuka katika moyo huu. Inua moyo, inua moyo, inua moyo, inua moyo, inua moyo. Waraboshata koria bobosika. Bwana, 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 pokea moyo huo Yesu. Achilia nguvu mpya ndani yake, achilia nguvu mpya ndani yake, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu. Pokea nguvu mwanangu, pokea, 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 pokea urejesho huo, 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 pokea nguvu ya mpya, pokea kwa jina la Yesu, pokea kuinuka tena, pokea kusonga mbele, pokea kusonga, pokea kusonga, pokea kusonga, pokea kusonga katika jina la Yesu Kristo. Mungu akakuinue, Bwana akakutetee. Waraboshata koria bobosika. Naona nguvu ya Bwana inakushukia. Naona ile nguvu ya urejesho, ile mifupa mikavu ambayo inaonekana kama mifupa ambayo imechoka, Bwana anakwenda kurejesha nyama katika mifupa. Naona urejesho, upepo pande kuu nne za dunia na yasogelea mifupa. Bwana anakwenda kurejesha nguvu zako. Mungu anainua taifa lako. Bwana atakutetea mwanangu. Mungu anakubariki. Oh, hey, hey, hey. Ribaba sata koria babasika. Mungu akutetee, Mungu akutetee, Mungu akutetee, Mungu akutetee, Mungu akutetee katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naitwa Elizabeth Godwin. Mungu akubariki.
Ikiwa umebarikiwa na huduma hii, unatamani uendelee kupokea vipindi vya kiroho vinavyoendelea, unaweza kuwasiliana nasi kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au ukatembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. Mungu akubariki.